Alphonse Makoha Makacha,
Ndio.
Sema ndio mheshimiwa.
Ndio mheshimiwa.
unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 28 mwezi uliopita mwaka huu ulihatarisha maisha ya abiria wako ambao ulikuwa umembeba kwa pikipiki kwa kuvuka mto ambao ulikuwa umefurika na maji yalikuwa yakikimbia kwa kasi, na ulikuwa umezuiwa kuvuka, ukasema lazima uvuke.
What?
Unakubali mashtaka leo ama bado unakataa?
Bado nakataa mheshimiwa, nakataa, I'm still refusing. Nakataa kabisa.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamefika.
Mashahidi wamefika mheshimiwa. Kama wewe ni shahidi, tafadhali naomba uondoke nje kabla kesi ianze rasmi.
Unaambiwa mto umejaa na wewe unang'ang'ana uvuke tu.
Wacha nikwambie madam, kitu ambayo hujui.
Shahidi wa kwanza, askari.
Wewe.
Naongea na madam, sichaongea na wewe.
Madamu ni nini?
Sema huyu ni mheshimiwa, hebu sema mheshimiwa.
Harakisha.
Na, mheshimiwa, wacha nikuambie. Mtu alikuwa ananiambia ati nifuke, sio mwingine. Ni mtu ya wanafanya kazi kwa serikali. Ni kweli.
Kwani wewe una macho ya kuona kwamba mto umevuka?
Unaona Kirui na nani ndio walikuwa wanania
Nyamaza.
Njia pisha.
Kirui na ni
Nyamaza.
Subiri kidogo.
sawa.
Mheshimiwa, tunaweza endelea?
Na Kipro mheshimiwa.
Endelea.
Wewe tulia.
Sawa.
Endelea.
Mimi Bangili Ali Baruako anaapa ya kwamba maneno mimi atasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Na Bangili habari wako, unafanya kazi gani?
Mimi ni polisi, mimi naitwa Kobro Bongili Ali Baruako.
Unafanya katika kituo gani cha polisi?
Kariobangi Police Station.
Atueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo ilifanyika tarehe 28 mwezi uliopita.
Hii kitu hata sisi ilibata sisi tukagongwa na butwa. Iko mvua ilikuwa imenyesha mingi sana.
Ukapata na butua.
Sababu mimi na crew yangu sisi alikuwa anaenda operation. Kabata maji imepita mingi, hata Land Cruiser yetu sisi amebaki kando maji yapite. Ikakuja jamaa tu na bikibiki yake, alikuwa amebeba mwanamke nyuma.
Big big ni nini?
Big motorbike, bikibiki.
Oh, pikipiki.
Ndo. Yeye anataka kupita, watu wanamwambia hapana pita, maji ni mingi atabeba wewe. Akakataa. Mwanamke akashuka, mwanaume akabanda, akaingia ndani ya maji. Alikuwa anabebwa na maji, sisi akarushia kamba akaokoa yeye. Lakini wananchi walitwanga yeye mzuri, sababu yeye alikuwa anahatarisha maisha yake.
Kwa mbona alikuwa na mtwanga? Alikuwa mtwanga kwa sababu ya nini?
Hiyo ni kama kucommit suicide, sababu wewe unaona watu wa magari wamesimama kando maji pite, wewe na bikibiki yako wewe anataka kuingia ndani ya maji, hiyo si ni kucommit suicide?
Kama afisa polisi mlichukua hatua gani?
Tulikamata yeye na tukafungulia mashtaka ya kuhatarisha maisha.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Ndio hapa.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Niko na swali. Askari, nakuuliza namna hivi.
Ndio.
Pikipiki ilikuwa yako?
Bikibiki alikuwa yako.
Very good. Nakuuliza, maisha ilikuwa ni yako?
Na silienda na maji. Maisha ni yako.
Maisha ni yangu, ni kweli.
Wewe bangwingwi.
Mimi sipangwingwi, ni kweli. Nakuuliza namna hivi, wewe nilikupepa kwa pikipiki?
Hapana.
Sikukupepa, si ndio? Na ni kelele gani unaleta hapa ambaye mimi sikuelewi?
Mimi na wewe nani ako na kelele? Wewe nataka kushindana na maji nguvu.
Wewe ndio kuna kelele.
Kelele yako alifanya bikibiki yako akapotea.
Nikishindana na maji na nguvu, ni wewe nashindana na wewe.
Ukihatarisha maisha, I come in. Sababu wewe tayari alikuwa
You come in as you, as you, as police officer.
as a police officer. Ndo sababu hata kama maisha ni yako, wakati wewe anahatarisha maisha, mimi lazima achukulie wewe hatia.
So maisha ni yako. Mimi ni baba yako ama mimi ni ndugu yako?
Hata
Wewe
Wewe.
Namuuliza tu mheshimiwa.
wacha kutumia lugha chafu hapa.
Namuuliza tu mheshimiwa.
Muulize swali ambalo lina maana.
Mimi ni ndugu yako? Mimi ni ndugu yako ndio unakuja kunisaidia?
ungekuwa unanijua kama wewe angekuwa ndugu yangu.
But I don't know you. Nisikujui. Sina swali lingine mheshimiwa kwake, yes.
Tunaye shahidi mwingine.
Hakuna shahidi mwingine mheshimiwa.
Na unatolea watu ukali na kung'oa macho, unang'olea nani macho?
Bwana Ondiek.
Ni vile yeye ndiye ananiuliza ananisaidia kama nani ka asi huu.
Heshimu koti. Bwana Ondiek.
Si askari mlinda usalama.
Hapana, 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 kwendangi namna hivi mheshimiwa. Mimi sipangwingi mimi.
Wewe huwezi saidika.
Heshimu koti.
Eh?
Sasa afadhali mimi nijipange mwenyewe.
Sasa nani amekupanga?
Some people they should grow up.
Mshtakiwa ujaribu kaa kimya. Majina yako kamili.
Majina ni Gideon Ondieki Nyuka Kwota, na pia niliambiwa ukisikia mtu anasifu asifuye mvua imemunyea.
Mzee. Mzee. Majina ambayo iko kwa kitambulisho.
Sasa wewe ni methali unakuja kusema hapa.
Si ndio? Sababu kama huyu sasa ukimwona na kipara, si unajua kwamba ukiona namna hiyo, ukiona vinang'ara ujue pameundwa.
Oh.
Kiswahili.
Yako pia imeundwa. Mzee wewe ni wa dini gani?
Wow. Ni Mkristo, lakini mara ya mwisho kwenda kanisa 10 years ago.
Mkristo. Lakini wewe ni Mkristo.
Nilikuwa chairman.
Ah. Utainua hichu kurudia maneno nyuma yangu.
Ndio. Lakini na hope hakuna mtu mshirika kule nilikuwa. Okay, ndio.
Hiyo najua ni mambo yako na Mungu.
Ndio.
Rudia maneno nyuma yangu.
Yes.
Mimi Gideon Ondiek Nyoka Kwota.
Mimi Gideon Ondiek Nyuka Kwota, sio Ondiek Nyuka Kwota.
Ndio hiyo nimesema Ondiek Nyoka Kwota.
Nyuka Kwota.
Na hapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba
maneno nitakayosema mbele ya hii koti
maneno ambayo tunasema mbele ya hii koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli. Ukweli mtupu. Asante sana Gideon.
Asante sana Gideon, umemaliza Ulimi yako bwana ni mzito.
Hapana Gideon, hiyo tumemaliza bwana. Si jina yako hiyo.
Bwana Gideon Ondiek Nyoka Kwota.
Kwani haujakaa Kanairo? Ujifundishe Kiswahili sanifu kama hii mimi naongea.
Bwana Gideon,
Sasa wewe hiyo yako ni sanifu.
Si ndio? Mimi ameshika ile methali mimi naongea.
sawa sawa.
Unaweza sikiza vile unaambiwa.
Sawa sawa. Bwana Gideon Ondiek Nyuka Kwota, unafanya kazi gani?
Ndio, my name, my name, my name. Pole. Yes.
Unafanya kazi gani?
Kazi ambayo nafanya mimi ni mwanabiashara.
Unaishi wapi?
Kuishi na yani pale nimetoka leo asubuhi.
Sehemu ambayo unaishi.
Unajua boma ni nyingi, sasa siko 5 inaenda kuwa 6.
Wewe.
Unajua inategemea.
Umeulizwa swali, jibu tu swali.
Jibu.
Nimelala Runda leo.
So unaishi Runda.
Hata Runda bado ni boma yangu.
Atueleze nini kilichofanyika tarehe 28 mwezi uliopita.
Sisi kuna pahali tulipita, unajua mvua ikiwa inanyesha, unatafuta pahali yote ambayo unaweza pita. So tulipokuwa tunatafuta tunaenda hapa, unapata huko imefunga, barabara imefunga. Hakuna mahali ulikuwa unapita.
Ulikuwa unatafuta, ulikuwa unatembea ama
Nilikuwa na was on my four-wheel drive, na unajua wakati ya mvua natumia four-wheel, and it was a customized vehicle kutoka UK.
wewe? Sawa sawa. Sawa sawa, tuendelee. Unasema ulikuwa
We mzee, unaweza simama vizuri.
Yes. Oh yeah.
so mlikuwa unatafuta sehemu ya kupita?
Yes. Yes, sehemu ya kupita. Maji ilikuwa imepita, imeruka kutoka kwa mto imekuja juu ya bridge.
Ulikuwa na mafuriko ilikuwa pale.
Mafuriko ilikuwa mingi. Sasa sika simama kando ndio atangal sasa ndio tujiangalilie tuone mpaka mafuriko itakapoenda chini.
Mngoje.
Punda si punda.
Punde, si punde, si punda, si punda.
Wewe hata uelewe.
Endelea. So mkiwa pale nini kilifanyika?
Nikiwa pale ndio jamaa ingine alikuwa na bodaboda na amebeba msichana. Alikuja ni kama anaenda kuvuka. Tukamwambia woi, hapana, don't, don't. Tukamkataza. Alikuwa na nini, kulikuwa na bibi ambaye alikuwa amebeba nyuma. Walipoingia ndani ya maji, nafikiri mwanamke kaona, akaangalia dalili, alisikia ni kama bodaboda inabebwa. Na hii jamaa ya bodaboda tulipomwambiwa usijaribu kuvuka hiyo mto, alituambia kwendeni huko mimi sipangwingwi.
Sasa nyinyi mlifanya nini? Mlimuona vile.
Sasa tukajaribu kumbembeleza akakataa.
Na yule ambaye alikuwa amembeba,
Dada ule alikuwa amembeba, aliposikia ni kama inaenda, aliruka akarudi pande hii.
baadaye nini kilifanyika?
Jamaa akabebwa pamoja na pikipiki yake. Ndio hapo tukatoa hii mikanda ile ya kuvuta gari, tukamtupia, tukamtoa nje. Na watu kwa sababu moja ama nyingine walimgusagusa kidogo. Halafu polisi wakakuja wakasema wanamuarrest kwa kutaka kucommit suicide.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Si ndio huyu alisema pangwingwi, lakini maji limpwanganga.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Wewe nyamaza mzee.
Wewe una swali kwa shahidi?
Niko na swali.
Uliza.
Nyama anakula ya ng'ombe.
We mzee, we ndio nilikupepa kwa potapota.
Na wewe unaita watu wazee. Unajua niko na miaka ngapi?
Na kuuliza swali nijibu swali yako.
Mimi naenda ni mzee sasa.
Na nitakuchapa sasa.
I'm a young boy.
Saa hii nitakuchapa.
Wewe.
Wewe na wewe utamchapa, unamchapa nini?
Vile naona. Sasa mbona sasa ananipotezea wakati mimi nataka kwenda nyumbani bwana.
Kama huna maswali unyamaza.
Niko na maswali.
Uliza.
Ala, nikieleza hii mahakama kulikuwa na maaskari hapo, na hao maaskari ni mmoja alikuwa anaitwa Kirui na huyu mwingine alikuwa anaitwa Kiptoo. Walikuwa hapo na wao walikuwa wanachunga hiyo watu wasipite, lakini hao walisema ati Maji iko chini, mimi nipite. Nitakuwa nasema urongo? Nitakuwa nasema urongo?
Hiyo nasema urongo.
Ulikuwa kwako.
Wale polisi alikuwa hapo, ilikuwa polisi mmoja sio lady, na hiyo ingine wawili walikuwa wanaume, na hakuna polisi ambaye alikuambia uvuke. Walikuwa wamekataza watu kuvuka, wewe ndio ulikataa. Na hata tulipokutoa ndani ya maji, you are so arrogant, you had the audacity ya kuniambia nikikufa nitazikwa kwa shamba yenu.
Na ni ukweli nikikufa nitazikwa kwa shamba yenu kweli.
Ati tunakulilia wewe ni ndugu yetu.
Halafu tena acha ndugu ya nani? Mimi ndugu yako.
Si wewe ndio uliuliza namna hiyo?
Mimi sina swali lingine kwa huyu mzee.
You are a Kenyan.
Mimi si ndugu yako.
Tunaye shahidi mwingine.
Ndio.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja
Achana na mimi bwana.
Mnataka niendelee?
uamuzi wa koti.
Siwezi kuwa na ndugu mweusi namna hivi
Wewe.
Na we ni mweupe.
mheshimiwa.
Wewe ni mweupe.
Mimi kwetu mimi ndio brown at least mheshimiwa.
Heshimu koti.
Sasa we na huyu tofauti iko wapi?
Eh?
We na huyu tofauti
Eh.
Na ni mzee baba mzima.
iko wapi?
Eh.
Sijui na watu wanachukua watoto na wafanya mabibi.
Ya ule ni too much mheshimiwa.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Mshtakiwa, koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Mama. Sorry mheshimiwa.
Karani wa koti muulize mshtakiwa atajitetea akiwa wapi.
Mshtakiwa?
Lakini Kipro vile mlinifanya siku hiyo hamkunifanya vizuri.
Wewe. Wewe, mimi na wewe tunachuria haki.
Mkiwa na Kirui. I remember.
Wewe
Eh?
Kaa kimya.
sikiza vile unaambiwa.
Ni kweli lakini hao nimekaa
Kaa kimya. Imefikia wakati wa kujitetea.
ndio.
Na iko jinsi tatu ya kujitetea. Jinsi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo, ujue utaapishwa wala kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza waita ama muita.
Feri.
Jinsi ya pili, ukienda ule upande mwingine, ujue utaapishwa na utaulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Okay.
Pia utajitetea na ukiwa na mashahidi unaweza waita.
Waita.
Jinsi ya tatu na ya mwisho, ukiwa hapa ulipo unaweza amua kupakia hapa, unyamaze kimya, usiongee kitu, ungoje uamuzi wa mahakama.
Yes. Nisiongee kitu. Oh.
Mshtakiwa, utajitetea ukiwa wapi?
Ni hapa hapa.
Uko na shahidi? Shahidi wako ni nani?
Kawera mheshimiwa.
Amefika kotini.
Alikuja, nilimwambia akuja, akaniambia by saa 4 saa 5 atakuwa amefika mheshimiwa.
Hebu angalia kama yuko
Umesema Kawira Makwa.
Kawera Makwa mheshimiwa.
Haya.
She's your wife mheshimiwa.
Eh?
Bikawera Makoa.
She's your wife.
Wanani?
Wow.
Mheshimiwa yuko tayari?
Wako. Sema my wife.
anaweza kuja mara moja dakika
My wife.
Yes.
kidogo tu tumalize hii kesi ya huyu mtu ambaye hajielewi.
Harakisha, Bikawera.
Najielewa kabisa mheshimiwa.
Wewe utakwendaje kuvuka mto na imejaa na unaona maji yamejaa?
Heshimu koti.
Ni curiosity.
Ewe.
Eh?
Curiosity.
Hiyo ndio nini?
Ile yani ni kama unajua ukiitwa na kifo tu unaenda tu mheshimiwa.
Sasa we kifo ilikuwa inakuita. Si ungeenda peke yako badala ya kubeba huyu shahidi?
Haya.
Tuliponyoka mheshimiwa.
Haya, kaa kimya.
Nimekaa.
Majina yako kamili?
Kawira Makoa.
Kawira Makwa. Kawira Makwa. Wewe ni wa tene gani?
Gatombeko.
Kato?
Mbeko.
We, hapa tujakuja mchezo.
Ndini ya Sande.
Wewe ni Mkristo? Oh. Haya, kamata hii.
Kawera obabole sema kala mangana gosi
We mshtakiwa kaa kimya,
Nkaria uma.
Ndio, ndio.
ukae kimya. Haya, rudia maneno nyumangu. Mimi Kawira Makwa.
Mimi Kawira Makoa na hapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti ni ukweli.
ni ukweli. Ukweli mtupu.
Kweli mtupu.
Asante sana Kawira Makwa.
Kwani unakimbizwa?
Na nani?
Bi Kawira Makoa.
Naongea hapa. Yes.
Unafanya kazi gani? Unaishi wapi?
Ninafanya kazi ya soko. Mimi ni musuusi.
Kazi ya soko unamaanisha nini?
Mimi ni musuusi.
Aha, na unaishi wapi?
Kariobangi.
Msuusi ndio nini?
Wakuusausa vitu ndogo ndogo.
Kuusausa huku na kule.
Muuzaji.
Msuusi.
Wewe ni
Si huwezi kusema muuzaji.
Tumezoea hiyo msuusi.
Musuusi.
Eh?
mchuuzi.
Musuusi ule ana
Wa kusuka nywele.
Anachuuza vitu. Wewe ni msusi ama
Mchuzi mheshimiwa, mchuzi.
Musuusi.
mchuuzi?
MCACUSNDI.
Wewe ni mchuuzi, unauza mavitu pale.
Good.
Hoka.
Hoka, kama hoka.
Ye ni hoka.
Oka. Oka.
Tueleze nini kilifanyika tarehe 28 mwezi uliopita?
Huyu ni bwana yangu. This is my sweetheart, my seremende.
Oh yes. Tena kwaya sana sana papa.
Ate yo nini?
Wewe, si unyamaze.
Wewe.
Tunapendana sana.
Na nyamaza na ukiwa utaongea tumia Kiswahili.
Tunapendana. Sawa.
Eh?
Sasa kutoka tuoane, my sweetheart, my
Umesema yeye ni nani?
My heart.
seremende. Yaani ule wa ndani ya roho pale kwa msipa, in the artery of pulmonary.
Oh yes.
Hapo ndani.
Sasa.
Oh my goodness.
Sasa tumekuwa tunateseka sana mara nyingi. Mara anaenda mjengo anakosa kazi, mara ninaenda ninauza uji. Tumekuwa tukijaribu tu mambo twingi.
Mama, wewe unaweza enda straight kwa point ueleze nini kilitokea siku hiyo kwa kujenga na mjengo.
Hapo ndio naelekea. Inside. Sasa finally Mungu akamsaidia akapata bonda bonda. Na mara nyingi sana nimekuwa nikimwambia akuwe ananipea lift asubuhi, kwa sababu naraukanga asubuhi na mapema, naenda natafuta zile mandisi za kamera, maembe za kamera, ninaenda kuuza. Anakataa kunipea lift kabisa. Lakini hiyo siku umesema tariki 28, huyu mtu alinibembeleza anipee lift.
Kwa ufupi?
Akanipea lift na hiyo bonda bonda yake. Na mimi kwa mind nikajiuliza, nikaaji huyu mtu amekuwa romantic leo na vile anakuangi romantic.
Sasa
Mimi kawaida, mimi ni single, sina kitu ya kusema yeye ndio kiswa. Nikapanda bonda bonda tukaenda.
Wow.
Vile tukiwa njiani, okile.
wewe
Tukiwa njiani tunaenda, tukaenda tukakuta watu wako magari ziko hii side na magari zingine ziko ile side, maji imefurika.
endelea.
Na watu wamejaa huku kando. Watu wote wanatuambia tusivuke. Huyu naye ana insist tuvuke.
Akaweza kuvuka?
Tukiwa tunataka kuvuka, watu wote wanatuambia rest in peace. Namwambia usikii watu wanatuambia rest in peace.
Wakimaanisha nini rest in peace?
Si wanatukataza.
Mwishowe mliweza kuvuka?
Sasa tukiwa tunavuka tukiwa katikati re tiruru oje rogo tukondoria.
Hiyo ni nini sasa unasema?
Tukabebwa na maji tukapelekwa kwa karabati. Na kuambia kumbe wahenga hawakukosea waliposema siku za mwizi miti yote uteresa.
Sasa hiyo siku nini ilifanyika? Mwishowe uteleza.
Ati siku ya mwizi miti yote uteleza.
Miti yote uteresa.
Siku ya mwizi ama
Na siku ya nyani kukufa na kuambia marejeo nkuwa ngamani.
Uwa ni siku ya mwizi ya
wewe.
Kwa sababu mtego ya panya ilisika waliokuwemo na majirani zake, na mimi ndio nilikuwa panya.
Sasa baadaye nini kifanyika? Wewe uliweza
Si baadaye bonda bonda ikabebwa, mimi ndio huyo nikabebwa, ndawira ndio hiyo imetolewa, bagi ndio hiyo imebebwa.
Iwe enga. Wewe huko
sasa
Huyu naye
bebwa, ulishuka
sasa sawa tumalize. Nyamaza wewe, nyamaza wewe, nyamaza wewe.
kwa boda boda.
Tulia.
nilishuka wapi na nilibebwa?
Wewe, wewe.
Unakumbuka tukienda kufika katikati ulikimbia?
Wewe, wewe.
Wewe.
Haya basi tumalize hivi.
wewe.
Namwambia vipi? Yeah.
Wewe sawa sawa.
Kimya. Wacha malize kutoa ushahidi.
Huyu jamaa ambaye alikubeba amesema bwana wako, unaweza muona kwenye koti?
Si ndio hiki kilikuwa karibu kunikomititia
Ni hayo tu
No, na
suicide.
mheshimiwa.
swita tumulamba ndio hiki, si ndio?
Kama sio watu walitusaidia na polisi, tungekuwa wapi saa hii?
Kawera. Kawera, si ni mimi nilikwambia ushuke, mimi nipite peke yangu kakataa.
Wewe, uko na swali kwake?
Kumbe ulikuwa unataka nikomiti suicide.
Ndio hiyo swali namuuliza.
Uliza swali, wacha kushinda ukitisha tisha watu hapa.
Ndio Kawera, si ni mimi nilikwambia ushuke, mimi sitaki kwenda na hiyo potapota kwa hiyo maji. Si nilikwambia namna hiyo, ukakataa.
Ni uongo, kumbe ulinibembeleza unibebe ndio uniue, ubaki na kina Kairothi. Ubaki na kina Kairothi.
Kawera, kwani ni mara ngapi ndako bwana ndako yanza na hivo
We.
Wewe.
Ni urongo, ni urongo.
unisikiangi? Si ni orongo tawe.
Wewe ongea Kiswahili.
Mheshimiwa, ndio hiyo nilikuwa nasema huyu ni pipi yangu, na mimi pipi yangu nikimwambia kitu anasikianga, lakini hiyo siku she was forcing me to cross the bridge, the whatever, the water, inside the water, mheshimiwa, which is I refused.
Mimi
Umemaliza maswali?
Nimemaliza maswali mheshimiwa, sina maswali ingine
Asante mama.
Asante wakati wako, ondoka.
kwako. Anga sasa unaona sasa mangana yako naona sasa mpaka makufungwi
owatendoni na for now I am no longer your wife.
Wewe heshimu koti, heshimu koti.
Betera mbali nago. Oh, sorry, sorry.
Ondoka.
na nikufungwa ni hivi mokore mangana yako sorry yoyo.
Toka kule nje.
Sasa
Ninaenda kuolewa na Sibiriana.
Wewe.
wewe na huyu bibi yako ni nani yuko nomo? Nani yuko nomo?
Sisi wote hatuko nomo mheshimiwa.
Na ni kweli hamko nomo. Ikiwa huu ndio bibi na wewe ndio bwana, hapo pana kazi.
Si urongo sana sana kwa pipi.
He, mshtakiwa. Kesi yako hata si kesi ya kushindia ikipotezea watu wakati hapa.
Ni kweli mamangu.
Manake unatakiwa ufahamu ya kwamba Katika hii makosa umefanya, sheria yake iko chini ya kifungu cha 63 sehemu ya 243.
Yaona. Yes. Ndio.
Na ujue ya kwamba mzee, maisha ni yako.
Ni kweli sipangwingwi.
Ni nani amekuuliza?
Anasema tu.
Ikiwa we mwenyewe utashindwa kujichunga na unaona hii ni mto, haswa wakati wa mvua na maji yanafurika mpaka yanapanda, hata yanavunja mpaka manyumba, yanavunja miti na inapita na inaenda kabisa.
Ni kweli.
Pikipiki ndio itakosa kubebwa,
Ilipepwa mheshimiwa, ilipepwa.
ilibebwa. Kwa hivyo we ndio ulienda hasara, na una bahati kwamba hata wewe ukupoteza maisha yako na ya huyo bibi yako, na si wewe peke yako. Nimeona watu wengi hata kwa TV hapo. Wewe unaambiwa usivuke hapa, pana maji mengi. Mbona ule amepita? Kila mtu na siku yake.
Ni kweli.
Si umesikia huyo mzee alikuwa hapa vile amesema, siku ya nyani kufa miti hufanya nini?
Miti ukauka. Ama alisema aje mheshimiwa?
Miti huteleza.
Oh, miti uteleza.
Akijaribu hii akakuta inateleza akarudi chini. Kwa hivyo asiyosikia la mkuu huvunjika wapi?
Oh. Shingo.
Lakini wewe hata Kiswahili chenyewe hujui.
Ni methali tu.
Uvunjika mguu.
Oh, mkuu.
Kwa hii leo koti inakusamehea kwa sababu ulipata shida sana.
What? No, what you mean? Umenisamea?
Oh, nimefanya makosa?
Ni kufurahi, ni furaha mheshimiwa.
Mbona unaniuliza what do you mean?
Sorry, I'm sorry for that mheshimiwa.
Ama nikufunge ndio
Hapana mheshimiwa, usinifunge mheshimiwa, please.
koti imekuachilia.
Wow.
Lakini wakati mwingine mvua ikiwa inanyesha na uende ukute mto umefurika, hata mtaro ule umezoea kuruka, ukute umejaa maji, tahadhari na uweke amani.
Ni kweli. Ni kweli.
Sawa?
Ni sawa mamangu.
Toka uende.
Alafu nilikuwa nauliza tu in a polite way. Hiyo pikipiki mtanilipa siku gani?
Nani akulipe? Kwani sisi ndio tulikutuma uende ukavuke mto kaa imejaa? Enda ukachunguzane na insurance yako huko. Sisi hatujui mambo ya pikipiki.
Na maji ya karai mheshimiwa.
Toka.